Hebu mnisalimie hewani watu wa Kisumu Dala. Ala. Yaani mi naona kuna mambo leo Kisumu ama vipi? Kuna mambo Kisumu. Siaya hoye! Siaya hoye! Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Jo Kisumu hoye! Kisumu hoye! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo si leo, ni leo si leo. Bas, mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Kisumu, vijana wa Siaya, vijana wa Homa Bay na watu wote wa Kisumu Dala hapa, asanteni sana kwa kutukaribisha Kisumu siku ya leo. Tumekuja hapa makusudi, hatujakuja hapa utalii, hatujakuja hapa siasa, hatujakuja hapa kutembea, tumekuja hapa mambo ya biashara. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Tuliwaeleza vijana wa Kenya ya kwamba tutakuwa na mpango maalum ya ajira na biashara. Wengine hawakutuamini, lakini leo hapa Kisumu, vile tumefanya sehemu zingine za Kenya na vile tutakamilisha sehemu zilizobaki, tunadhihirisha wazi ya kwamba ahadi ni deni na tunalipa deni yetu kwa kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wako na hali na namna ya kujisimamia, aidha kupata kazi ama kufanya biashara, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio sababu hiyo mimi nimefurahi sana kufika hapa Kisumu leo. Mimi ningetumana hii program ikuje ifanywe na wengine, lakini kwa sababu hii program ni ya muhimu, na mimi nataka niwaone nyuso zenu na niwaeleze ya kwamba you have an opportunity of a lifetime. Hii program haina ubaguzi. Tulisema kuna vijana wanaweza kupata ajira sehemu zingine, kuna vijana wanaweza kufanya biashara kwa sababu wako na uwezo wa kukopa kutoka mabenki, lakini tukatambua ya kwamba kuna vijana wengine hawawezi kupata kazi ingine kwa urahisi, hawawezi kufanya biashara ingine kwa urahisi. Ndio tukasema hii program ambayo haijali kama kijana amesoma ama hajasoma, hii program ambayo haijali mahali umetoka, kabila umetoka, sehemu umetoka, program ambayo kila kijana wa Kenya akijituma anaweza kuingia kwa hii program. Mimi nawauliza vijana mlio hapa, nyinyi kuna mtu aliwasaidia? Kuna mtu aliwasaidia? Si mlijipanga kwa simu wenyewe? Mlijipanga mkatuma ile *254#, hapo ndio mlienda, ndio sababu mko hapa. Kwa hiyo form ni kujituma. Ati form? Ati form? Si namna hiyo? Na tulisema ya kwamba sio lazima ujuane na chief ama MCA ama mbunge ama governor. Sio lazima baba yako ajulikane. Kila kijana wa Kenya ambayo ni wa kujituma utakuwa hapa, na mimi nataka nitangaze kwa wale vijana wengine ambao wako hapa katika hii stadium, nafasi yenu inakuja, msitie wasiwasi, nafasi yenu inakuja na tutawapangia vile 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 tumewapangia walio hapa siku ya leo. Vijana hoye! Vijana hoye! Na ndio sababu hiyo mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisumu, vijana wetu ya Kenya ndio rasilimali kubwa. The biggest asset we have as a nation is the young people of our nation. And because our young people are the greatest resource we have, tumebadilisha mfumo. Pale nyuma masomo ilikuwa na matatizo. 2022 capitation ilikuwa chini.
Waalimu walikuwa hawatoshi, pesa ya kusomesha watoto wetu ilikuwa haitoshi, hata program ya university ilikuwa karibu inasambaratika. Lakini kwa kutambua umuhimu wa vijana, we fixed the education program that was broken. Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture ya mambo ya education system. We want to tell them we are fixing your mess. You messed the education system. There were no teachers in class. There was inadequate capitation. There was no enough money for universities and TVETs. 21 universities were facing closure because of insolvency. Please spare us your pontification. Spare us the lectures you are lecturing us. We are simply fixing your mess. Today, we have more money going to capitation. This month, money for capitation was in school before students go to school, because education is important and it is the greatest empowerment we can give to our children. Number two, we have hired 100,000 teachers to fix the challenge of teacher shortage that you left behind. Number three, we have added more money for universities and TVETs to fix the problem of insolvency that was there in our universities. So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agendaless, the planless opposition that you are an opposition without alternative. And you are opposition because you have made opposition your occupation. It is not because you have any alternative plan. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF, is that we should go back to education where most of our children did not have teachers in class, is that we should go back. What kind of reform do you engage in by going in reverse? That is not reform, that is retrogression. And I want to say without fear of contradiction, the young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements and second-hand leadership. The people of Kenya have said no, they want to move forward. Vijana, ni kweli ama si kweli? Mnataka turudishwe kwa siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko? Mnasema tuende mbele? The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to use their talent. They want to use their knowledge. They want to use their innovation. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Ama namna gani jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee mbele. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza vijana, kila mmoja wenu mumepelekwa kwa training. Ni kweli ama si kweli? Wangapi walienda training nione? Kila mtu alienda training siku 4, mlipata mafunzo. Leo mnaondoka hapa na pesa, si ndio? Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia.
Tutawafuata, tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani, tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo,